Na tunaitaka mikoa ituletee taarifa ya hali ya uandikishaji kila Ijumaa ya mwisho wa wiki kuanzia sasa. Sasa mimi leo nimetoa takwimu mpaka za tarehe 31 Disemba. Kesho nataka kupokea, kesho saa ngapi Jere? Saa 10 au baada ya saa 10? Kesho baada ya saa 10 jioni naielekeza mikoa kuniletea taarifa ya hali ya uandikishaji wa watoto wa darasa la awali na darasa la kwanza hadi kufikia Ijumaa ya kesho, alafu watakuwa wanatuletea kila baada ya Ijumaa. Taarifa hiyo iwasilishwe kupitia kwa Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza, ndugu wanahabari, kupitia kwenu ni kwamba hakuna ada au michango yoyote kwa mzazi au mlezi wakati wa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza shuleni. Na katika hili ninawataka wakuu wa shule kulisimamia hili kikamilifu, kwa sababu nimepokea taarifa kwamba kuna baadhi ya wakuu wa shule wanatoza michango mbalimbali kwa ajili ya uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza, na inawezekana ndiyo sababu ya kuwa na uandikishaji mdogo wa wanafunzi wetu katika shule zetu za awali na shule za msingi. Kwa hiyo wakuu wa shule hatutasita kuwachukulia hatua kali yoyote ambaye tutambaini anakiuka maelekezo haya ya serikali. Lakini nakwenda mbali zaidi, maafisa elimu wa wilaya na maafisa elimu wa mikoa watawajibika kwa suala lolote ambalo tutalibaini kwamba shule zilizo katika wilaya zao, shule zilizo katika mikoa yao zinatoza ada na michango kwa ajili ya wanafunzi wanaoandikishwa darasa la awali na darasa la kwanza. Tunachotaka na ninachokielekeza, mwanafunzi aandikishwe awe darasani tarehe 17 Januari 2022. Kama kuna michango itakayopaswa kuchangishwa, ni lazima taratibu zifuatwe na kibali kitatolewa na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Lakini uandikishaji ule, watu wangu walikuwa wanajaribu kuniambia, waziri, kuna wengine sijui wanatakiwa kuchangia chakula. Wachangie, tayari ameandikishwa. Lakini humwandikishi mtoto ndio unamwambia achangie. Wewe muandikishe kwanza. Alafu si mmeshamwandikisha anaanza darasani. Sasa ndio mje na masuala ya michango. Maana nimepata taarifa kuna watu wameambiwa watoe 50,000 ili mtoto aandikishwe. Kwa wazazi wengi wamewarudisha watoto nyumbani. Hatutakubali hili litokee. Tunapeleka fedha za elimu bila ada bilioni 26 kila mwezi, na itaongezeka kwa sababu ya ongezeko hili la wanafunzi. Kwa hiyo michango kama inapaswa kuwepo, inapaswa kuwepo baada ya kuwa mwanafunzi ameshaandikishwa, ameingia darasani. Ndio sasa mwanafunzi hajaandikishwa tu unaanza kumpiga na michango. Kuna wazazi wataogopa. Lakini nitoe wito pia kwa wakuu wa mikoa kuhakikisha kuwa wanafunzi walioacha shule kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito wanarejea shuleni kwa kuzingatia miongozo mbalimbali ya elimu ikiwa ni pamoja na waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2021 na baraza na maelekezo ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Na bahati nzuri nilipaswa kuwa na waziri wa elimu, lakini amepata dharura, Profesa Ndalichako, kwa ajili ya kusisitiza suala hili, utaratibu wa kuwapokea wanafunzi ambao waliacha shule. Amenijulisha kwamba kesho akipata fursa ataliongea. Kwa hiyo tunategemea kwamba maelekezo zaidi ya jinsi ya kuwapokea wanafunzi walioacha shule kwa sababu ya ujauzito, utoro na masuala mengine yoyote yatatolewa ufafanuzi zaidi na waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Profesa Ndalichako. Na kwa hiyo kwa upande wa wanafunzi wa kidato cha kwanza tulishasema mkoa uweke utaratibu mzuri wa kuwapokea, na nilishaelekeza kwamba shule zisiweke vikwazo kwa wanafunzi kuanza masomo ya kidato cha kwanza. Na hapa nitumie fursa hii kurejea tena kauli yangu.
Najua kuna watu walisema waziri, mzazi anajua mtoto amefaulu form 1, kwa nini inafika tarehe 17 hana uniform? Jamani, tujue Watanzania, maisha ya Watanzania tunafahamu. Inafika tarehe 17 mzazi hana fedha ya uniform. Kwa hiyo nilichokielekeza na narudia kukisisitiza, tuondoe vikwazo kwa watoto wanaopaswa kuanza elimu ya awali, msingi na sekondari. Kama mzazi hajaweza kununua uniform, apewe muda hata wa mwezi mmoja. Mwanafunzi aruhusiwe kwenda shule, mzazi apewe muda, bwana mzazi, tunakupa mwezi mmoja kuhakikisha kwamba mtoto anapata uniform. Lakini kama ni mwanafunzi wa sekondari, anaweza akatumia uniform yake ambayo alikuwa anavaa shule ya msingi wakati mzazi anatafuta fedha, au akavaa tu t-shirt na sketi yake nzuri akaenda darasani. Kwa hili nataka kulisisitiza kwa wazazi. Lakini narudia tena kwa upande wa kidato cha kwanza, kwa wakuu wa mikoa kujiridhisha na joining instruction. Kwa Kiswahili zinaitwaje?
Maelekezo ya kujiunga.
Maelekezo ya kujiunga na shule ya shule zao zote, waangalie joining instruction inasema kidato cha kwanza ni kiasi gani, kwa sababu kuna vitu vingi visivyokuwa hata na umuhimu. Utasikia aje na rimu za karatasi 6 za nini zote hizo, sijui aje na pea tracksuit 2. Hivi wewe mzazi, wewe mwalimu, unamjua mzazi wa huyu mwanafunzi anayetoka kijijini wa kumudu kununua tracksuit 2? Aje sijui na ndoo, aje sijui na majembe. Majembe inategemea pia na aina ya shule, tunasema kama ni shule ya kilimo. Kwa hiyo jamani, hebu tuondoe vikwazo. Ukipiga yale magharama, alafu walivyokuwa wajanja wakuu wa shule watakwambia vitu vyote hivi vinapatikana shuleni kwa gharama hii. Hatutaki vikwazo kwa wanafunzi wetu. Tunataka watoto wetu wote wawe darasani tarehe 17. Na nitoe wito kwa wazazi ambao mmefanya uamuzi wa kuwapeleka watoto wenu katika shule binafsi, mtupe taarifa kwa kujaza fomu maalumu za kwamba hawa watoto hawatakwenda katika shule hizi za serikali, na hususani wale wanafunzi ambao tumewachagua kwenda kwenye shule za serikali maalum, kwa sababu kuna wanafunzi wengi walikuwa na sifa za kwenda kwenye shule kama Kibaha, kwenda kwenye shule Msalato, Tabora Girls, Tabora Kilakala. Kwa kama mzazi umeamua mtoto wako hataenda Kilakala, hataenda Kibaha, hataenda Msalato, tuambie mapema ili tuweze kuwapandisha watoto ambao walipaswa pia kwenda kwenye shule hizo, lakini wamekosa nafasi kwa sababu ya ushindani mkubwa ambao umekuwepo. Kwa hiyo nirudie tena kusisitiza kwamba tuondoe vikwazo, tuondoe michango yoyote ambayo isiyo ya lazima kwa watoto wetu. Lakini nimalize pia kutoa wito kwa wazazi na walezi wenye watoto wa umri wa kuanza elimu ya awali kwamba ni wajibu wao kuhakikisha wanakwenda shuleni. Alisema Waziri Mkuu, mtoto ni wa kwako, haki yako umemzaa, lakini suala la mtoto kwenda shule sio la hiari, ni suala la lazima. Kwa hiyo narudia tena kutoa wito kwa wazazi na walezi, watoto wote kuanzia miaka 4 wapelekwe shuleni. Walimu watapima, wakimuona ana miaka 4 watamwandikisha elimu ya awali. Wakimuona ana miaka 6 watampeleka darasa la kwanza. Kwa hiyo mzazi yoyote, hili swala tunaomba tusaidiane, ndugu wanahabari, na niseme wazazi watakaoshindwa kuwapeleka watoto wao shuleni tutawachukulia hatua kali, ikiwemo kuwapeleka mahakamani. Hatuna mchezo katika suala la elimu. Kwa hiyo nimalize kwa kuwashukuru tena ndugu wanahabari kwa kushiriki katika kikao changu, lakini pia niombe wazazi pia katika hizi siku 10 zilizobaki kufanya maandalizi muhimu ya watoto wao kuanza shule tarehe 17 Januari, ikiwemo kuwanunulia uniform, kuwanunulia viatu, kuwanunulia madaftari, mabegi ya shule na vifaa vingine ambavyo mtoto anapaswa kuwa navyo wakati wa shule. Kwa hiyo kama kuna maswali, maoni.